Fatty liver disease ni ugonjwa wa mafuta kwenye ini ambao mara nyingi sana unagundulikaga casually. Umefika hospitalini, unataka tu ufanye vipimo vyako vingine vya ultrasound. Kuna au daktari wako anataka afanye kitu kwenye ultrasound, katika kufanya ukakutwa kwamba una fatty liver, yani una ini lenye mafuta. Sasa mara nyingi sana huu ugonjwa unakuwa ni asymptomatic, yani maanake hauna dalili, especially in the initial stages. Hauna dalili yoyote. Kwa mtu unaishi maisha yako tu kawaida, lakini baadaye kadri unavyozidi kuprogress, elekea mpaka unafanya kitu, unatengeneza makovu na fibrosis. Baadaye unaanza kutengeneza ini ambayo la shida, makovu yanafanya mpaka ini la sinyaa, unapata cirrhosis, baadaye unapata liver failure na inaweza kaja na saratani hepatocellular carcinoma. Lakini initially ugonjwa huu unakuwa asymptomatic na unagundulikaga kibahati mbaya. Unakuta mtu anafanya ultrasound kwa ajili ya kitu kingine, then anakutwa kwamba ana fatty liver disease. Sasa fatty liver disease ina aina mbili kuu. Moja inasababishwa na pombe, kwa hiyo inaitwa alcoholic fatty liver disease. Ni ugonjwa wa ini, mafuta mengi kwenye ini ambao unatokana na kunywa pombe nyingi. Upande wa pili hausababishwi na pombe. Zamani ulikuwa unatoka non-alcoholic, yani hautokani na pombe. Sasa hivi wanaita metabolic dysfunction associated fatty liver disease. Kwa sasa unatakiwa uelewe hii ambayo haisababishwi na pombe mostly inakuwa associated na uzito mkubwa wa mwili, so watu ambao wako overweight, watu ambao wana ugonjwa wa metabolic syndrome ambao tutaizungumzia in the next clip, ugonjwa wa kisukari type 2 diabetes especially is a very common cause of fatty liver disease. Watu ambao wana kisukari wengi ukiwafanyia ultrasound utakuta ini lao limejaa mafuta. Lakini pia vitu kama vile kuna baadhi ya madawa, kuna watu ambao wana genetic predisposition ambazo zinakuja na condition hii. Unakuta watu wengine tayari wana vinasaba ambavyo vinaelekeza mwili wao kutengeneza mafuta mengi kupitiliza. So watu ambao wana cholesterol ambazo ziko juu, so high cholesterol, high triglycerides, hizo zinaingiza mafuta. Kwa hiyo ni watu ambao wanapata hii tunaita metabolic dysfunction associated fatty liver disease. Sasa hii fatty liver disease ukipata initially, kama nilivyosema, stage 1 ile tunaita steatosis. Steatosis maana yake tu basically ndio hilo neno fatty liver, ni ini ambalo la mafuta. Hii ni stage ambayo ni reversible. Yaani hata kama ukipata ugonjwa unaweza ukareverse na ukapona kabisa. Stage ya pili inayofuata inaitwa steatohepatitis. Sasa pale unakuwa kuna inflammation, injury kwenye ini. Ini lako limeanza na ile damage na accumulative linaanza kupata shida, na kunakuwa na inflammatory response pale. Hii stage pia ni reversible. Ukiwa kwenye hii stage ya steatohepatitis you can also be fine. You can also be reversed kwenye ile hali yako kawaida. Ukipata treatment, ukipata matibabu acute na ukaremove, ukaondoa zile risk factors, ukaondoa hivyo vitu ambavyo vinasababisha, kwa mfano ukapunguza uzito wa mwili, kama ni kisukari ukacontrol, kama ni cholesterol ukacontrol. So ukisha control zile risk factors, unaweza ukafanya reversibility hii stage ya steatohepatitis. Ukifika stage 3, hii tunaita fibrosis. Liver fibrosis ina tuweke kama category mbili. Kuna early fibrosis alafu kuna advanced fibrosis. Kwenye early fibrosis you can